Dogo, unatambua thamani ya maji? Wanasema siku zote kwamba maji ni uhai. Sasa unapochelewa kuniletea maji unanikosea.
Kashoka ukanichekea kama.
Ibra, kama umekosa kazi za kufanya, naombeni ondokeni.
Shemeji yako kafika sasa hivi hapo unavyomuona, ndo katoka sokoni, ndo kafika hapa, alafu anadai nini? Kwamba anataka kuondoka.
Mke wangu,
Bema.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha jambo letu. Nataka nikuonyeshe mapenzi ya kweli kweli. Na kazi za ndani nataka nizifanye mimi mwenyewe. Wewe ni mke mzuri sana, nimekupenda kwa dhati, sitaki uendelee kufanya fanya kazi hizo, kazi niachie mimi mwenyewe. Mke wangu.
Asante mume wangu kwa kunipenda, najua unanipenda sana, na mimi najisikia furaha na amani pindi tulivyofunga ndoa. Nakupenda sana mume wangu.
Amini maneno haya nayoyazungumza, upo ndani ya moyo wangu mke wangu, nimekupenda kwa dhati, na ndio maana nazungumza haya maneno. Sitoona lijitokeze jambo la aina yoyote au nje, ukipata tabu au ndani ya hapa huo mjengo. Mke wangu, naomba unifuatie vile vyombo vya jana, nataka nivioshe, maana nataka nianze na vitendo kweli kweli kama nilivyokuambia. Si ndivyo mke wangu?
Ah, sawa mume wangu.
Mke wangu, hebu rudi hapa.
Be mume wangu.
Kaa. Nimeona pumzika, nivifuate mimi mwenyewe, wala hata usijali.
Unakuchukua viko tu hapa.
Mke wangu, pumzika. Pumzika.
Vipi mdogo wangu?
Ah, safi.
Za majukumu.
Ah, nzuri.
Uonekani kabisa.
Ah, mwanangu ni hatari.
Eh?
Ni hatari ndugu yangu.
Umepotea.
Ah, nimepotea tu kwa kweli. Unajua nilikuwa nimeenda kijijini, bi mkubwa anaumwa. Kwa hiyo nikawa ndo nimezamia huko kukosa hizi ndo nimerudi.
Ina maana kwamba kumbe ningekuja kwako nisingekukuta
Kabisa kabisa, ni usingenikuta ise. Yaani hata hivyo mwanangu na bahati Sana.
sana. Yaani unavyoniona huu mguu, nilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu.
Eh.
Basi inakuwa sio mbaya kwa sababu mimi mwenyewe nimefika asubuhi.
Ndio.
Na saizi ndio tumekutana.
Kweli.
Inakuwa hiyo ni nzuri kwa sababu akijaribika kitu chochote hapo.
Mwanangu kuna dili.
Dili.
Jana mimi bwana Rashidi kanipigia simu.
Ndio.
Kwamba kuna mchongo. Umeona? Kuna kama 200 pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikaona akaniambia bana tafuta wana, nikaona wana wangu nani hapa? Nikakumbuka kuna mwana wangu mmoja mwanangu atuzinguani wala nini, umeona? Atushindani yani. Kwa hiyo nimekufuata. Umeona? Kwa hiyo kama ni bahati nzuri kukutana tu hapa yani.
200.
200.
Kesh, lakini so tuende pale tupige kazi alafu iwe kona kona.
Mzee unafikiri ni madili yako hayo baba ya kike? Mimi naitaga ya kike zamani, lakini sijakutukana. Mimi si unaniamini kakaako?
Nakuamini.
Twende tukafanye kazi. Vipi mwanangu, unataka kujifanya kama kijijini mwanangu?
Ah, mwanangu, unajua mwanangu nilikuwa nishazoea maisha ya bushi kule.
Sasa tusiongee sana.
Kidogo ilikuwa
Ulikuwa unaelekea hivi kwa nenda hivi.
Mimi nilikuwa naelekea hivi.
Basi twende.
Ah, twende sasa.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Vipi, bado na usingizi?
Eh, mume wangu ni pameshakucha.
Washakucha mke wangu.
Unasemaje?
Wameshakucha mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Kama jinsi nilivyokueleza. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka kabisa juu ya hilo.
Aya, poa mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tena nakuthamini. Nakujali. Mke wangu.
Mume wangu.
Acha tu. Ngoja nikaendelee na shughuli.
Hapana mume wangu, hizo ni kazi zangu mimi. Hapo isitoshe tu kama kunidekeza, unanidekeza sana, unajua mume wangu. Yaani kiasi kwamba nahofia akifika ndugu yako yoyote hapa atanichukuliaje mimi?
Sasa kuchukuliaje wakati upo kwako?
Sawa, nipo kwangu, lakini kazi zinatakiwa na mimi nifanye hizo kazi za kwangu mume wangu.
Ni sawa, nikichoka utafanya, lakini kwa sasa bado sijachoka na si tarajii kama nitachoka mke wangu. Hizi kazi ni za kwangu mimi mwenyewe, ni majukumu yangu. Kwa hiyo wao waache waseme, hata wakikuta nafanya kazi hizo, achana nao. Wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Sijui umenielewa mke wangu?
Sawa mume wangu, nilikuwa nahofia hicho tu, ndugu yako akija hapa akakuta unaosha vyombo.
Ah, hapana. Hapana mke wangu, yaani hilo ondoa shaka kabisa.
Ah, sawa mume wangu.
Basi ngoja niende nikaanze kazi.
Haya.
Maana baadaye nataka niende sokoni.
Sawa mume wangu, ila sijavikusanya vyote, kuna vingine viko hapo sebuleni.
Basi nitavikusanya, usijali.
Ah, poa mume wangu.
Ah.
Ah.
Mchafu.
Oa hii.
Mambo vipi mchafu?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Dua.
Ah, fresh kabisa.
Nyama mwingi.
Ah, mnyama mwingi.
Tupo jamaa yangu.
Ah, mwanangu usipoteze muda, unajua tena.
Nakubali.
Nimekuja kuemea mea nini gani, unajua tena.
Nipe maelekezo.
Eh bana, nahitaji hivi vitunguu hivi gani?
Hizi na 200 kimoja, vitatu 500.
Nipe samaki. Samaki hapo umesema?
Hapo kuna 1000 moja, hapa shilingi 2000, pale mwisho 5000.
5,000. Fungu 5,000.
Fungu 5000 tu bosi.
Hapa.
Hao wanabuku.
Hizi hapa vitunguu saumu.
Hapo kuna 500, kuna 200, kuna shilingi 300.
Aha. Kwa sababu nipe hapa fungu moja hapo.
Hapo cha shilingi ngapi? Hapo kimoja.
Fungu moja.
Sasa fungu moja inatosha kweli familia?
Ah, inatosha.
Yangu nambania sana shemeji.
Mwanangu, si unajua tena nimeoa majuzi tu hapo.
Ah, unabania sasa shemeji kwela kale za buku tu.
Ah, zinatosha.
Inatosha.
Mchafu vipi?
Ona mwangaza hata 2000, mtoto hata atakonda.
Bajeti mchafu.
Bajeti na bana.
Si unajua tena.
Basi sio mbaya maisha.
Ah, mchafu baadaye.
Hapo ama.
Haina noma.
Mume wangu Baba Saidi. Mume wangu Baba Saidi.
Vipi tena? Vipi?
Mume wangu naenda wapi?
Naenda kwenye mihangaiko huku mke wangu. Si unajua kumekucha size.
Aya, samahani mume wangu. Anishikie kwanza hii.
Na hichi nacho chani?
Tena hii hela. Nangu, niletee mboga. Mimi kazi nyingi.
Unasemaje? Wewe ni mpumbafu nini wewe? Umefika hatua ya kuniagiza mboga mimi?
Hamna, unisaidie. Ama mile mababa mingo mkaya. Ani
Nikusaidie kufuata mboga sokoni mimi?
nisaidia geto.
Sina huo ujinga katika kichwa changu.
Ih, jamani, onakia na talo koteki, hali koje seme, hali kufula, omwana ale kushule. Yiza asange sile wanto, onjera toho Baba Saidi.
Nakuchilila makulu nene. Kunimo kitamu ya kutumamaga. Eh?
Angu nakukuwelaga.
Ukuniwela ikine.
Nakukuwela tuna kazi nyingi ndani.
Ubebe. Hebu acha kunifanisha kama kiwembe.
Ni upendano hao na mimi kumbe hamna kunisaidia mume wangu.
Sikiliza. Acha vitu vya kuiga. Upendano, wacha wapendane wenyewe. Mimi sio kiwembe, mimi ni pengo, sawa? Mapenzi ya kiwembe na pengo ni tofauti. Ujinga unaoni uleka. Sawa? Ule mtumbafu wa masalula yangu.
Nakupenda tu. Lazima nikutume.
Ungekuwa unanipenda usingefanya ujinga kama huo. Mimi uniagize sokoni.
Kwa hiyo namtume nani?
Kumbe imefikia hatua ya utafikia hatua ya kuniagiza hata kwenda kutandika ndani.
Kwani namtume nani? Ngoshone.
Takufulia hata nguo nimesha kuona wewe.
Nisaidiaga si ngoshone, nisaidiaga.
Nikusaidie nini? Hebu toa ujinga wako hapa. Pumbafu nini wewe? Mapenzi ambayo anayo kiwembe na mke wake ni kule kule. Mimi ni pengo, wewe ujinga sina hata siku moja. Na kwa taifa yako naondoka. Hela kila kitu nimesha kuachia, nikute hujaivisha sasa. Ndio utanitambua mimi ni nani.
Dada, mimi nimekuita hapa kwa lengo zuri tu.
Abe kaka. Sawa kaka.
Kuna jambo moja linanisumbua kichwani kwangu. Kwanza tambua hapa nilipo mke wangu hayupo, alishaenda mbele za haki.
Najua kaka.
Kwa hiyo uwepo wako wewe ni faraja kwangu mimi kaka yako.
Sawa kabisa.
Huyu mtoto wangu Kiwembe, kuna jambo moja nalifanya mimi binafsi nimeona limenichanganya.
Kwanza moja tu hapa, wiki moja tumemfungisha ndoa, tumemwezesha kwa amani,
Sawa kabisa.
lakini kuna muungwana mmoja amenipigia simu ananiambia mimi kuwa Kiwembe pale nyumbani kwake kazi anazozifanya yeye pale nyumbani kwake zisizostahili kabisa.
Kaka, Kiwembe nayemjua huyu, Kiwembe wetu huyu nayemjua.
Huyu tumetoka kumfundisha,
Tumemaliza ndani ya wiki 2 zilizopita.
tumemfungisha ndoa juzi juzi tu hapa. Kwanza moja, anafua nguo za mke wake, anaosha vyombo, anapiga deki.
Kweli kaka?
Tena bora hata angekuwa anafua nguo zake yeye, anafua nguo za mke wake hata zisizostahili. Kila mambo yanayostahili pale nyumbani kwake ayafanye mke wake, yeye ndo anayafanya Kiwembe.
Sasa kaka, nadhani umeelekeza kwamba Kiwembe ipo njiani anakuja.
Ndio, ndio, muda si mrefu anafika hapa na simu nimempigia muda huu.
Anafika hapa. Basi hamna shida kaka yangu.
Sawa, atatukuta.
Tuwe na uvumilivu, tumsubiri Kiwembe chetu, mtoto wetu kipendwa. Tutamsikiliza atakaozungumza.
Ndio, sawa,
Si ni watu wazima, tuna akili zetu timamu.
ndio,
Wewe kaka?
hilo nakubali.
Basi kakaangu tumsikilize Kiwembe atapofika. Akifika tu ndio kila kitu.
Basi mimi nisikuchoshe, yaendelee.
Maisha mengine atafanyaje? Kuwa na amani kaka yangu.
Fika kwanza, huyo hapa amefika.
Amefika. Kiwembe huyu. Karibu mwanangu.
Asante sana.
Karibu baba.
Poa. Asante. Auntie.
Baba.
Auntie, auntie, auntie.
Karibu tupo mwanangu.
Asante auntie.
Karibu.
Shikamoo.
Baba, ujambo baba?
Sijambo auntie.
Za siku.
Nzuri tu kabisa.
Tupo mwanangu.
Za hapa.
Za huko.
Si nzuri.
Kamwana.
Jambo kabisa.
Karibu tupo baba.
Asante sana.
Haya.
Baba, shikamoo. Baba, nakusalimia.
Huyu shikamoo, si bwana ungepeleka huko kwa salimia wazee wapo mtaani wanasubiri shikamoo. Unaniamkia mimi ili wewe.
Kwa nini baba unazungumza hivi?
Haujui.
Sijui baba, umenipigia simu nije mara moja hapa. Nimeacha majukumu yangu kwangu.
Nisikilize.
Naam baba.
Kuna taarifa nzito zimenifikia mimi hapa nyumbani kwangu.
Jambo gani baba?
Nimepigiwa simu na rafiki yangu Jafari. Ni kwamba kuna mambo unayofanya pale nyumbani kwako wewe. Sasa naomba unithibitishie wewe. Ni kweli haya niliyoambiwa au si kweli?
Baba, yaani mimi sijakuelewa. Sababu unaniambia mambo, sasa mambo gani? Yazungumze sasa mambo gani? Sasa mimi nitakupa ukweli gani? Sielewi.
Pale nyumbani wewe ndio unaifua nguo, unaosha vyombo wewe, unapiga deki wewe. Si ajabu na kadhalika mengineyo yapo, ila mimi siwezi nikafahamu kwa sababu nyumbani kwako mimi sifiki au siishi pale. Sasa wewe ndio unithibitishie haya niliyoambiwa mwanangu. Je, ni kweli au si kweli? Mbona mimi ananikuta baba yako nyumbani nimekaa hapa, mama yako hayupo. Leo nimemwita tu shangazi yako huyu hawezi kunisikiliza nalozungumza juu yako. Kwa hiyo sitokuwa na mengi, endapo utanijibu nikaridhika, basi fair tu mwanangu, ujisikie amani. Sijui umenielewa mwanangu.
Baba, mimi sio house girl.
Bali ni nani?
Hayo ni majukumu yangu. Unaposema mimi ni house girl, baba unanikosea. Tena unanikosea kweli kweli. Baba, nilizani umeniitia jambo la maana. Unaniitia jambo hilo.
Kiwembe.
Hayo ni majukumu yangu baba. He.
Kiwembe, unaniambia unadhani nimekuitia jambo la maana, kumbe nimekuitia haya. Kwa hili ninalokuambia mwanangu, yanaingilia hapa, yanatokea huku, si ndivyo? Wewe siku hizi unavuta bangi.
Ase baba. Baba, kuna lingine tofauti na hili.
Kaka. Kaka samahani. Kiwembe. Mimi nani?
Wewe ni anti.
Kwa nini unamjibu baba yako hivyo?
Sio kwamba namjibu hivi.
Unajua mimi nimekujaje hapa?
Sasa sikiliza anti.
Sawa.
Jukumu lenu nyinyi wazazi ilikuwa ni kuniwezesha, na tayari nilishakwisha kutimia.
Sawa kabisa.
Basi kwanza nawapa hongera sana kwa kufanya mimi nikaoa.
Kwa hiyo umeoa, tumekuozesha ili uwe house girl.
Dada, hebu nisikilize. Huyu kiwembe amerogwa kwanza, si akili yake hii.
Kaka, aibu hii.
Hivi wewe kiwembe ni wa kufanya kazi za ndani ambazo walikuwa na stahili azifanye mke wako wewe, halafu leo unazungumza kwamba baba ndo umenitia haya. Kwa hiyo hivi wewe kiwembe unaniweka mimi wapi na shangazi yako ndo huyu?
Toba.
Ama kweli nimekubali kizabizabini, ukimchunguza utamjua kwa jina. Ndio wewe mpumbavu mkubwa usiokuwa na akili. Ni wa kutujibu sisi hivyo. Tumetoa gharama shilingi ngapi hapa kwa ajili yako wewe? Leo badala ya kutunufaisha sisi wazazi wako, tumekuwa kukujutia wewe. Hivi.